Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Drama zinaendelea na leo nakuletea update nyingine ambayo inamhusu Diamond Platnumz, na hii hapa ni very exclusive, yani ni big deal kiukweli. Ukicheki katika social media zote sasa hivi zime blow up kutokana na kitu ambacho Diamond amekifanya. Ni kwamba Diamond ameweka wazi sasa hivi kwamba yuko katika mahusiano na mpenzi wake wa sasa, ameshamweka katika mitandao na watu wameshamfahamu. So hiyo imetokea baada ya yeye mwenyewe Diamond Platnumz kudondosha update katika ukurasa wake wa Instagram pale kwenye story. Ni kwamba alikuwa akiwa amechora ufukweni mwa bahari, ameandika kwamba I love you, hapa ameandika I love you Tanasha. Yani Tanasha huyu ni binti mpya ambaye ndio mpenzi wake official kabisa sasa hivi Diamond Platnumz. Huyu dada ana asili ya Kenya na pia vile vile anafanya kazi nchini humo katika kituo kimoja cha redio. Kwa hiyo dada ni presenter. So that's it. Hicho ndio kitu ambacho kina trend sana kwa sasa hivi katika mitandao, na nikaona bora nikusogezee, na wewe pia unaweza ukadondosha maoni yako hapo chini. Lakini kwamba Diamond kipindi kabla hajatangaza, yani kipindi nilivyoona hizo habari za kwamba Diamond ameweka public mahusiano yake, nilijua kwamba ni moja katika wale wadada ambao alienda nao kule Mtwara, kwa sababu kupo kuna wadada ambao wakiwa wana hang out nao muda mwingi sana. Kupo kuna udada anaitwa Rini na mwingine alikuwa anaitwa Kimnana. Kwa hiyo nilifikia watu wengi sana walifikiria kwamba ni mmoja kati ya hao ndio anatoka official kabisa kimapenzi na Diamond Platnumz, lakini cha kushangaza ni kwamba watu wengi sana wamebaki mdomo wazi baada ya kuwa introduced msichana mwingine kabisa tofauti na wale wawili. Kwa wale wawili sasa hivi wameachwa njia panda, na sasa hivi Platnumz Diamond yupo na msichana mwingine kabisa ambaye anakwenda kwa jina hilo la Tanasha. So Diamond sasa hivi ana date msichana kutoka Kenya, ni presenter, na watu sasa hivi wameshaanza kufuatilia sana, na hizo ndo habari ambazo zina trend sana sasa hivi on social media, hususan Instagram. Na wewe pia basi nakupa nafasi hii udondoshe maoni yako hapo chini, uamuzi wa Diamond Platnumz kuwapelekea Watanzania shemeji kutoka pande zile za Kenya, au ni moja kati ya zile project tu ili mradi tu kupata airtime, then labda kuna kazi mpya inakuja. Dondosha maoni yako hapo chini, nataka tujue. Tutakuwa tukipitia kila comment just in case ukiwa unadondosha point, tutakuwa tukiwa tuna replay. That's it. Basi kwa update nyingine kali na exclusive kama hizi, usiache kusubscribe, na ukisha subscribe hakikisha unabonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili tu uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tu tunapodondosha update nyingine katika channel hii. Kwa hiyo usiache kusubscribe, ni very muhimu. That's it. Your boy's out. You're dead.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.